Dharau sasa eh?
Bwana, mimi ukweli nishakwambia eh? Kama watu walikuwa wanakuogopa ogopa kukwambia, mimi leo nimekuambia, nimekuchana. Ubadilike kijana mwenzetu eh? Hii mivazi gani? Si mivazi ya kizee kabisa hii jamani eh?
Ah, hizo sasa dharau kijana. Wewe endelea na dharau zako kijana.
Mimi ukweli nishakwambia. Kikubwa wewe badilika tu kijana mwenzetu. Haya mavazi ya kizee.
Sawa, nenda baba. Wewe si kijana bwana. Wewe mwenzetu kijana bwana, haina shida.
Da, umekosea sana ndugu yangu. Unapoona watu waulizie kwanza, na sio kuongea ongea tu hali ya kuwa haujui huyu mtu yupoje.
Kwani nyinyi mbona mnapenda kufuatilia fuatilia sana watu?
Na hiyo jeuri yako ndio itakuponza. Wewe ni rafiki yangu na yule huu ndo mji wake. Yule mtu haumjui yupoje, na kama unanibishia kamuulize dada yako.
Yaani mimi tabia za kuogopa ogopa watu, yaani hizo sinaga kabisa. Na kitu ambacho ukijui, mimi silogeki. Hata kitovu changu wewe hujui kimezikwa wapi.
Mdomo uponza kichwa, na wewe unaonyesha dhahiri kabisa huo mdomo wako umeshaponza kichwa huo.
Kuhusu hilo niachie mimi mwenyewe. Yule hawezi kunifanya kitu chochote. Wewe niachie, utaona.
Itakavyokuwa iwe hivyo hivyo tu, itakalokukuta mimi sijui. Mimi nishakuelezea, na wewe kabisa ninavyokuelezea unazidisha ubishi ubishi, kwamba wewe huwezi ukalogeka. Sawa.
Bwana, mimi mtoto wa mwenye hawezi kunifanya kitu chochote yule. Wewe niachie.
Sawa baba, ngoja tuone. Ah, dada Zubeda.
Eh, habari yako?
Salama kwema?
Kwema.
Da, afadhali nilivyokutana na wewe. Tunakoelekea familia yako inaenda kukutana na balaa zito.
Balaa? Mabalaa gani tena?
Yule mdogo wako kamtukana sana mzee Mkima, na kama unavyomjua mzee Mkima hanaga dogo.
Una uhakika au umekosea? Sio ndugu yangu?
Ni ndugu yako, na nimekaa naye, nimejaribu kumwelekeza lakini hajanielewa, kakazania tu ubishi.
Mbona nataka kuniletea mabalaa hapa mtaani? Anawezaje kuwaletea umwamba watu wasiowajua?
Ni shauri kabla ya yote, kamwombee msamaha, anaweza kukuelewa. Tofauti na hapo hatoboi.
Hapana bwana, usimwombee mabalaa mwenzako. Acha niende kwa mzee Mkima, sijui atanielewa.
Ah, sidhani kama anakuelewa, lakini anaweza kakuelewa. We nenda tu kaongee naye na umwambie mdogo wako asiwe anakurupukia watu ambao hawajui. Yeye ni mgeni kwenye huu mtaa.
Ananiletea balaa tu hapa mtaani yule mzee. Mungu wangu.
Fanya hivyo bana, fanya juu chini, muwahi yule mzee, si unamjua? Hakuna somjua hapa mtaani hapa.
Ni kweli kabisa, lakini unavyoona sasa nielewa, lakini eh?
Anaweza kukuelewa, we kaongee naye tu.
Sawa, asante asante, nashukuru sana.
Poa. Haya.
Kwa heri.
Haya, baadaye.
Odi. Wenyewe.
Eh, nani tena nani tunapigana kelele?
Heshima yako mzee Mkima. Nimesikia ndugu yangu kakutukana. Yule ni mgeni, hakujui.
Kwa hiyo hivyo ndio mlivyomfunza, akiwaona watu wasiowajua tu atutukane, si ndio?
Hapana, na ndio maana niko hapa kumwombea msamaha. Naomba msamehe.
Kwanza mimi nachukia sana dharau. Hizo ndo dharau nyewe ambazo wewe unaniletea pia. Wewe umwombe samahani, kwani mwenyewe hayupo? Mimi wewe kunikosea, ila yeye ndo kanikosea.
Wale ni vijana, kuna muda wanateleza.
Ah, vijana eh? Yes, kijana, mimi nitamfunza. Mimi nitamfunza.
Hapana, usifikie huko. Naomba msamehe, niko chini ya miguu yako. Msamehe ndugu yangu, naomba.
Yes, kijana, kila mtu akimuona asomfahamu anapenda kumtukana. Mimi nitamfunza.
Naomba msamehe, nakuomba, nipo chini ya miguu yako kabisa.
Kwanza unanichelewesha. Nilikuwa na mambo mengi sana ndani nilikuwa nayafanya. Mimi nitamfunza.
Mzee Mkima, Mzee Mkima, Mzee Mkima, Mzee Mkima, naomba msamehe ndugu yangu tafadhali, nakuomba. Mzee Mkima. Mdogo wangu, huku ulipokuja tofauti na huko ulipotoka. Kila sehemu kuna sheria zake, na hapa mtaani kote hakuna mwenye sheria zaidi ya yule mzee.
Bwana, kwani yule si kijana tu kama vijana wengine eh? Yule mimi hawezi kunifanya kitu chochote. Yaani mimi nimetembea sehemu tofauti tofauti sana, nimekutana na watu wengi tofauti na yeye.
Najua unachokiongea haujui. Leti leo ukapata matatizo na mimi nimeyapata, ila nimeenda kuongea naye, amedai uende wewe mwenyewe. Naomba nenda kaombe msamaha mdogo wangu.
Yaani mimi sina muda mchafu kama huo. Yaani nitoke hapa na nyenyewe miguu yangu niende kwake nikombe msamaha? We. Yaani hilo haiwezekani, mimi siendi. Na mimi sitishiwi. Yeye kama ataka kufanya afanye.
Hicho unachoking'ang'ania, hebu acha ubishi, naomba unielewe. Yule mtu sio wa mchezo mchezo kama unavyofikiria wewe. Yule ni moto wa kuotelea mbali. Nakuomba mdogo wangu, nielewe, nenda kaombe msamaha. Siku zote anayeomba msamaha sio mjinga. Hebu tuondoke bwana, tuondoke kabisa, mimi sitaki.
Bwana niache. Mimi siendi sehemu yoyote. Nabaki hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo wewe ni mbishi, unashindwa kunielewa hadi mimi dada yako, eh? Kitacho kukuta utajua wewe mwenyewe. Huo ubishi wako utakuja kupata matatizo ambayo haujui hata tiba yake. Wewe endelea na ubishi wako.
Tamba, ongea sasa. Wewe si kiburi mwongeaji. Tamba sasa. Huu ndio muda wetu. Unaongeongea sana, tamba. Huu ndio muda wetu sasa wa kujidai. Tamba. Maneno mengi. Leo umekutana mkolongo mwenye. Kiko wapi? Eh?
Pole sana ndugu yangu, kwa ulivyoamka ndio umejikuta upo kwenye hali hiyo.
Mimi nimelala nimeamka najikuta kwenye hii hali. Alafu nilikuwa na matope mwili mzima. Yaani ungeniona ungenikimbia.
Kweli uchawi upo, ila mimi nilikwambia yule mtu sio mzuri, na yule mtu atakuwa mzee Mkima. Oya, sio mtu wa mchezo yule.
Sasa mwanangu, yaani tunaongea mimi na wewe, mzee Mkima ameingiaje hapa eh? Acha masiara, mwenzako mimi naumia.
Kwani unafikiri huo ugonjwa umeingia kwa nguvu za Mungu? Yule mtu sio wa kuchezea, na sio wewe tu, kuna mwingine nilishamkuta kama wewe hivyo hivyo.
Unataka kusema kuna wengine wanatokea kama wewe nitokea mimi?
Sio mtu mmoja, ni zaidi ya watu 30. Kuna mwingine ameshageuzwa kuwa mbuzi, kuna mwingine ameshageuzwa kuwa paka, kuna mwingine aligeuzwa kuwa nazi. Oya, kubwa kuliko, kuna mwingine aligeuzwa kuwa ngedere. Kila kipita mtaani, ngedere mtu, ngedere mtu. Kwa ushauri wangu, kamwombe msamaha.
Sasa mimi nikienda peke yangu atanielewa kweli we?
Kamfuate dada yako, la sivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitajaribu kwenda kumuomba msamaha. Ay, ay, ay. Ah. Ni mwanangu, mimi naumia yaani sana.
Pole sana bana, nachunga huo mdomo wako ndio ulikuponza.
Ongea chochote. Tangu tumefika hapa hauongei. Najua amekukosea, naomba msamehe.
Nisamehe mzee Mkima, mwenzako mimi naumia, maumivu ninayopitia ni makali sana.
Hapo bado ndo kwanza sifuri. Mimi nilikuwa na mpango nianze na moja.
Usifikie huko mzee Mkima, huyu ni mgeni, hakujui. Kwa hili funzo uliompa ameshajifunza.
Nisamehe mzee Mkima, naomba nisamehe, sirudi tena. Mwenzako mimi naumia.
Mimi nimewasamehe, lakini kwa sharti hili moja tu. Je, muko tayari?
Tupo tayari.
Utakuja kulala na mimi ndani ya siku 7 ili kulipa alichokifanya mdogo wako.
Ah, mzee Mkima, hapana. Naomba tubadilishe sharti lingine, naomba.
Basi kama mtaki nendeni. Nenda, inuka, nenda. Sio mtaki nendeni.
Usiseme hivyo. Sasa mimi naumia, nateseka. Naumia sana.
Sawa, mimi nimekubali, nipo tayari.
Ilibusha ndani ya saa 12 ya jioni atakuwa sawa, lakini wewe ikifika kesho uwe tayari umeshatimu hapo ili kulipa kile ambacho ulichokifanya mdogo wako. Mnaweza mkaenda, nendeni. Yesu anatania watu ambao siwajua, nenda.
Odi.
Karibu.
Heshima yako kiongozi.
Safi.
Nimempigia dada kwenye simu sijampata, kwa hiyo nimemwona je nimwangalie hapa.
Kwa hiyo nyumbani kwangu sio sehemu salama mpaka dada yako apate tatizo?
Hamna, ila hauwezi jua na shida naye gani.
Hayo matusi yako, mara ya kwanza nilikupa adhabu kwa ajili hayo hayo matusi yako, na sasa hivi nitakupa adhabu kubwa kuliko ile. Kwa dada yako yuko sehemu salama hii nyumbani kwangu hapa?
Basi usifanye hivyo.
Rudi ndani, siku 7 bado zijaisha. Nani alikuruhusu utoke nje?
Naomba nipe muda japo kidogo niweze kuongea naye. Naomba tafadhali.
Wewe nitakupa adhabu nyingine, ile ninayokupa ile ndogo, nitakupa kubwa kuliko ile.
Naomba unisamehe, sitarudia tena kufanya kosa kama hili.
Wewe nenda, wacha mimi na dada yako ni enjoy. Wewe nenda, mimi na dada yako tunafurahi, nenda.
Sawa.
Na wewe rudi ndani. Mimi ndo mzee Mkima bwana.
Da, yani yule jamaa ni muonevu, yani mpaka najuta. Natamani kufanya kitu ila nikikumbuka aliyotokea, ndio kinaniogopesha.
Ndugu yangu, mimi nilikwambia, ila ukutaka kunielewa ukazidisha ubishi. Na unapokaa na mimi usinaongelea hayo mambo, utakuja kunitia kwenye matatizo.
Yaani hauwezi amini, leo nimeenda kwake kwenda kuongea na dada yangu, yaani kanikataza kata kata kuongea na dada yangu.
Hata ukijutia kwa sasa umeshachelewa. We si nikwambia na sulinibishia, asa unavyojutia inasaidia nini? We kaa hivyo hivyo, dada yako na arudi wala nini.
Au mimi niende kwa mganga nini?
Kwa hilo usinishirikishe, utakaloona sahihi we fanya.
Kwani mbona mwanangu sikuelewi eh? Yaani kila mada zangu unazikwepa kwepa, unazipita mbalimbali. Wakati sasa mimi rafiki yangu, jambo langu mimi uende kulivalia njuga kufanya kama jambo lako. Ila nashangaa jambo langu unalipita mbali eh? Nini?
Kweli mimi ni rafiki yako, nitakushauri mengine na sio kuhusiana na yule mtu. Sitaki kusikia neno lolote kabisa, na tena hizo mada ungeachana nazo.
Na wewe naye bwana, woga umezidi. Wewe mwanangu unaogopa kama nini?
Kwani tatizo nini? Uoga ni wa kwangu, utakaloona we fanya, ila cha kukushauri ungesubiri kwanza ile adhabu mliopatiwa iishe, alafu ndo ufanye unavyotaka kufanya, usije ukayakanyaga tena.
Ah, wewe bwana naona zingua.
Sawa, we chukulia masiala, ila litakalokukuta
Dada, mimi naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Mimi naomba unisamehe.
Wala usijali mdogo wangu, kwa hili funzo uliolipata ndio ujue kila mtaa una sheria zake, na huu mtaa wetu hakuna mwenye sheria juu ya yule mzee Mkima. Kwa hiyo ukitaka kuishi vizuri hapa mtaani unatakiwa ufuate sheria na nidhamu kwa mzee Mkima.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Sasa hivi nitakuwa na heshima, nitaheshimu kila mtu hapa mtaani, lengo tu niishi vizuri.
Wala usijali, siku zote anayefanya kosa mara ya kwanza sio kosa, ila yule anayerudia makosa ndio mkosaji, kwa sababu anafanya makosa kwa makusudi, kwa kujua hili ni kosa. Koo usijali mdogo wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa na kuhakikishia sitorudia tena.
Nimefurahi sana maana umekuwa mpole mpaka mimi yaani siku zote ungekuwa hivyo na upole wako usingepata hilo shipa, maana lile shipa ulikuwa mzee kwa siku moja.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Umekuwa mpole. Chezea shipa wewe.
Yaani mwanangu saizi moyo wangu umeridhika. Yaani umeridhika, dadangu amerudi.
Amerudi?
Eh, sister amerudi, tena amerudi jana tu hapa.
Kwa siku 7 zimeisha.
Da mwanangu, hivyo siku 7 zimeisha. Ila ujue mwanangu, mimi naona aibu sasa. Yaani hata kupita kutembea huwa naona aibu kutokana na mambo niliyofanya. Nikiangalia kuna jamii hivi watu wanichukuliaje? Nimefanya vitu vikubwa, nimemgharimu mpaka dada yangu. Amekaa kule siku 7 kwa yule mzee. Da.
Ila mwanangu, kama ulivyoona hivyo ilivyotokea, na hisi utakuwa umeshajifunza kupitia hilo. Yaani kwa ujinga wako tunakuelekeza mara tano tano hadi ukamsababishia dada yako matatizo ya kulala siku 7 kule. Kwa hiyo ni aibu unajua.
Ila mimi naweza nikasema nimejifunza. Sababu vitu ambavyo vimenitokea katika muda mchache ambao umepita, siwezi kurudia tena kaka.
Isitoshe, unapoingia katika sehemu za watu, sawa, unaangalia wanaishi design gani. Sio unatoka ulikotoka huko unakuja sijui na sheria zako unaishi unavyotaka. Angalia kwanza wenzako. Umekuja kwenye mji wa watu wanaishije, endana na jinsi wanavyoishi wao.
Yaani kilichoniponza mimi kutokana na familia ambayo natokea mimi, familia ni ya Kimwenye. Sasa ule mwenye wote nikajivika mimi. Ndio maana nikawa najigamba kama vile kwamba hujui nimetokea wapi, sijui kitovu changu kimezikwa wapi. Lakini yule mzee mwisho, yule mzee nyoko, yani yule mzee kwanza katokea wapi yule mzee?
Sio yule mzee tumemkuta, hatujui ametokea wapi, sijui mzaliwa wapi, ila kama unavyojua mji wake ndio ule ambapo dada yako amesugua siku 7. Unaona? Na usichokijua yule sio mzee, anaitwa kijana. Ila kwa vile tunakuta tunamuongelea tunatumia neno la uzee. Kwa uchawi huu anapenda kuitwa mzee. Sasa yule ni wa kumuita mzee yule kwa umri ule.
Maana yule mzee kitu ambacho haukijui, wachawi wote hapa duniani naamini uchawi umetokea kwake, ndio amewagaia kidogo kidogo, sababu yaani jako jako ambalo limenikuta mimi, wewe yule mzee nuksi hafai, yani hafai hata kidogo, moto kotea mbali. Ai.
Yaani si wenyeji wenyewe tumeamua kutulia. Sio kwamba hatuwezi sijui midomo midomo babu. Si tuna midomo haswa, lakini tulikuwa tunakuangalia tu, ndio maana nilikufuata nikakuelekeza. Unaona? Nikakuelekeza hauelezekeki. Nikasema poa, nitakuja likukute ndio utanifuata.
Yaani mimi nimeenda kumsalimia dada yangu, kanikatalia kata kata, hakuna kusalimia mtu hapo.
Wewe mzee usiyomjua apendagi shobo. Kwa hiyo ulienda na shobo zako kama shemeji wa muda vile, oa. So poa, mimi nilikwambia.
Hujui mapenzi yalivyo. Mapenzi mwanangu, unaweza kumpata mwanamke mzuri lakini ikawa mwanamke yeye hajatulia. Lakini lazima mwanaume mwenyewe kiongozi mzuri.
Hajatulia ni kichwa chako, tatizo kichwa chako babu.
Nisikilize bwana, wewe unaelewa nini kuhusu mapenzi mwanangu?
Mimi kila siku nakwambia kichwa chako.
Kuna vitu havielewi, ndio maana kila siku mapenzi
Ah, nisikilize, unajua nini? Wewe unaona kwamba ushakuwa mfalme wa mapenzi. Alafu sio kitu kama hicho.
sasa wewe asikudanganye mtu yoyote, mapenzi jinsi yalivyo mzee.
Ukipendwa pendeka ndugu yangu, mbona kwa hivyo?
Usitafute mwanamke ambaye katulia. Wewe tafuta mwanamke malaya, weka tembea. Siku hizi hakuna mapenzi, watu wanaangalia hela, acha ushamba wewe. Wewe unaangalia tu idaya idaya kila siku mwanangu. Sinaga mimi sio siri kwenye mapenzi.
Shetani, si ndio?
Nilivyo mimi kwenye mapenzi mimi ni fundi.
Okay, kausha basi.
Sasa nikaoshe kwa sababu gani? Nisubiri nini babu?
Wewe kijana, nani alokupa mamlaka uzungumze hapa nikiwa mimi napita?
Mzee wako unamsikia anachokiongea? Wewe mzee, wewe sheria hiyo umeitunga kutoka kwa nani? Na wewe kama nani tupangie sisi tusongee?
Mimi nakwambia nani alokuruhusu mkima akiwa anapita unazungumza?
Oe oe.
Wewe kama nani?
Oe, mzee unamuelewa wewe? Sasa kwa kama mzee wako mkima ndio tutasi kwenye sheria sisi tusiongee mpaka upite. Au sisi tuko naye tusiongee?
Kijana, hujamwambia mzio?
Wewe mzee, aniambie kitu gani? Nisikize bwana, usimuogope mzee boya tu kama boya wengine bwana, unaogopa nini huyu? Nisikilize mzee wangu, sawa? Umekuta na stori zetu. Wacha na stori zetu tuingilie. Nitakuja nikupe bunda hilo mzee. Mimi sio mtu mzuri mwanangu. Mimi sifai. Oho, huyu bwana wewe mwambie mzee wako.
Nipige basi, wewe unataka kunipiga? Nipige.
Mzee wako mimi namtoa, mimi nampasua mzee. Afu unisikize, wewe unisikize. Wewe usifanye chizi unajua.
Wewe unataka kunipiga? Nipige.
Huyu mzee vipi mambo? Wewe nini umesaidia nini kupiga boya?
Nipige, nipige. Sawa. Sawa, wewe umenipiga mimi?
Sio unanitisha. Wewe sikiza mzee anakuharibia bwana, sikia bwana.
Sawa.
Unasemaje? Shamba tu mzee mwanangu watoto wa siku.
Sawa, nipige tena. Ongeza tena.
Kichwa bovu.
Wewe nenda, tunaona.
Usinitishe ni shamba wewe. Shamba ni unaona muogopa kwa nini?
Haya, tuzungumze sasa. Tuko wawili tu tuzungumze.
Nisamehe mzee wangu.
Nipige tena, njoo nipige tena.
Hapana mzee wangu, sikupigi.
Wewe njoo nipige tena.
Baba una mibango. Baba yangu nisamehe, sirudi tena. Nisamehe, nisamehe baba. Baba misuli, baba misuli. Nisamehe baba misuli.
Ah ah.
Nisamehe baba. Nisamehe baba misuli. Baba misuli nisamehe. Sirudi tena.
Haya. Haya sasa, tuzungumze sasa. Wewe si muongeaje, ongea sasa. Mdomo wote umekwisha, ongea. Mimi ndo Mkima bwana.
Unajua hakuna kitu kinachoniumiza kichwa kama tunavyokaa hapa mtaani, hatuna kazi wala nini, hatujishughulishi. Wewe unalichukuliaje hili swala?
Kiukweli hili swala kwangu mimi mwenyewe silipendi, kwa sababu tayari tumeshakuwa watu wazima, tunavokaa bila kazi jamii lazima tuchukulie vibaya. Wenda wanaweza wakafikiri wenda sisi ni vibaka, unajua tena hili jiji kubwa la wana.
Unajua mi naangalia watu wanajishughulisha, wanaingiza shingapi shingapi, lakini mimi hapa nakaa sawa, inafikia hatua kabisa nakosa na hela ya sabuni hapo unaponiona.
Hapo kikubwa kitu cha kufanya huenda tujaribu kutafuta kazi, hata vibarua vibarua vya mtaani kuliko kukaa tu hivi. Na sometimes kama tukiwa tumekosa kazi tuwe tunajaribu kutembea, tusikae, tusipende kukaa nyumbani. Tunapata kibarua.
Vipi? Mbona mmekaa kimya muongei? Eh?
Mheshimiwa, sisi haturuhusiwi kuongea kama wewe unapita. Wewe ni mheshimiwa bana. Nani asiyokujua wewe kama ni mheshimiwa hapa? Nani asiyokujua jina lako? Eh?
Tunakuheshimu sana bana, ndio maana kila unapopita tunakaa kimya, kwa sababu tunatekeleza sheria yako.
Ilikuwa bado kidogo tu mungeongea, mungeakanyaga. Leo mungeatimba.
Tunaelewa mkuu, ndio maana tunatekeleza kila unachotuambia.
Nani anakuruhusu uzungumze kabla mimi sijamaliza kuzungumza? Mimi ndo mzee Mkima bwana, hakuna mtu wote asinijua mtaa mzima huu. Utaongeaje wewe?
Hivi ndugu yangu, hivi tutaendelea kuteseka hivi mpaka lini? Tutaendelea kumwogopa huyu mtu mpaka lini? Yaani yeye akipita tu sisi haturuhusiwi kuongea. Hata rais mwenyewe akipita watu wanaongea, watu wanazungumza, lazima utasikia people, eh? CCM oi.
Da, vipi?
Ah, inakuwaje? Fresh, inakuwaje?
Ah, fresh kama kawaida.
Safi.
Kutoka wapi huko?
Ah, nimetoka mtaani huko, si unajua.
Mimi bwana hapa lengo langu nifike kwa nani yule pale, yule nani? Side pale.
Kwa kina Saidi.
Yeah.
Kwanza mshukuru Mungu wewe na kuona kabisa mashallah umeshapona.
Mimi nimepona.
Nakumbuka mzee wetu. Jamaa mmoja hivi alikuwa mbishi mbishi kama wewe. Oa. Tunapoongea sasa hivi kageuzwa bubu.
Ngoja sijakusikia vizuri au bubu kageuzwa bubu.
Bubu.
Yaani mimi yule mzee maswala hayo nakaa naye mbali yani mita 100. Unajua mita 100 kaka? Yaani mita 100 kwamba yani hapa simsogei kama moto wa jahannam. Yule mzee
akipita hapa
nategemea.
Labda nikushauri tu. Unajua yule mzee jinsi tunavyoishi naye hapa mtaani. Akipita ukamkimbia anaweza tena kakuhisi vibaya, anaweza kukufanyia jambo. Yaani yeye sheria yake atakapopita, kama una mazungumzo na mtu, hata kama ni simu naongea halo, acha kwanza apite, afu ndo uendelee na mazungumzo yako. Unaona? Lakini kamtanie mara mwisho bana.
Yaani mimi kuhusu hilo. Nimejifunza, nimeelimika mwenzako. Yaani hata kama kanaongea na simu sijui anataka kunitumia milioni 100, amepita nakata. Akipita nitaendelea tena. Sababu leo nikuuza lile. Likisema nirudie tena ndugu yangu. Hey, sasa nitakuwa mgeni wa nani?
Kwanza katika marafiki ambao wanakutakia mema, kwa kwanza tuseme ni mimi hapa. Kikweli sema ukweli mwenyewe, nimekushauri mara ngapi kuhusu yule mzee?
Hilo ndugu wangu au rafiki yangu, hilo la kunishauri. Mimi mwenyewe tu na kiburi changu. Hilo umenifuata zaidi ya mara, yani mara nyingi sana. Umenishauri, ila sasa mpaka kwa hatua nikaona unanipigia kelele. Kwamba wewe bwana unanipigia kelele, unanipigia kelele. Unanishauri shauri kitu gani? Ila yule mzee, huyo jamaa huyo ameatimba, alozuka bubu. Akaombe tu samahani kabla mzee hajakasirika. Maana mimi lile amenichukulia dada yangu, amekaa naye siku hizo, siku ngapi? Siku 7. Sipati picha ya zuka bubu, wiki na nusu hiyo.
Lakini na hizo ushanielewa kwa vile ameshakutokea na bahati nzuri Mungu kasaidia umepona. Hata ule jamaa pia akakusaidia. So Mungu tata jamaa akakusaidia, akakutolea mzigo. Kwa hiyo ndugu yangu, ishi kama sisi tunavyoishi hapa. Si wenyeji kitambo tu. Na sio kwamba hatujui kuongea, tunajua vizuri tu. Hata wewe ndani ya muda mfupi tu ulianza kutembea kama kibabu.
Yaani mimi binafsi nimejifunza. Kwanza nikijiangalia ninaona aibu. Jambo nililofanya ile mpaka dadangu nimemsababisha kaka siku 7 kwa yule mzee. Yaani mimi naona aibu mwenzako.
Kama hujajifunza kwa hili uliopata, basi utakuwa ni sikio la kufa. Hata siku moja haliwezi kusikia dawa.
Mimi dada yangu, ukweli nimejifunza. Yaani nimejifunza vya kutosha sana. Kama shida yake yale matatizo nayajua, maumivu yake nayajua tena vizuri tu. Sitoweza kurudia tena ukweli.
Unatakiwa ujifunze kwa sababu yule mzee ni tishio hapa mtaani. Sawa? Hapa mtaani yule mzee anajulikana tabia zake na matukio yake ni ya kusikitisha. Sasa wewe kinachokuponza wewe unakuja na sheria zako na yule mzee ana sheria zake. Kwa nini mdogo wangu ujifunze hata kwa marafiki zako wanayemfahamu yule mzee na matukio yake?
Yaani sema mimi dadangu, mimi kiliniponsa kiburi na ujeuri wangu. Ila kama kuambiwa, uongo zambi. Deo mimi kaniambia sana. Deo, yaani ameniambia mpaka ikafika hatua namuona ananitia kelele. Ananitia kelele mpaka mimi namwambia bwana, ukiona mimi hizo habari zako sitaki nizisikie. Kwa ajili ya ujeuri wangu na ubishi wangu. Limenitokea, nimejifunza.
Yaani kiukweli mdogo wangu, katika watu wanaomfahamu yule mzee mmoja wapo ni Deo. Deo anayajua matukio ya yule mzee vizuri, maana yule Deo kazaliwa hapa kakulia hapa, kutoka na kuwa anamjua yule mzee.
Kwani yule mzee ametokea wapi? Maana yule mzee ana mengi makubwa anafanya. Kuna mtu kamzusha bubu mwingine hapa.
Unashangaa bubu? Angalia na wewe usije ukaekwa bushara nyuma. Mimi ukiniuliza yule mzee si wa wapi, mimi siwezi kujua. Kwa sababu mimi nilivyotoka nyumbani huko nimekuja kuanzisha maisha yangu hapa mtaani, nilimkuta yule mzee na matukio yake. Na nikaelekezwa, nikakalizwa chini, nikaambiwa ukitaka kuishi vizuri hapa mtaani, fuata sheria za yule mzee, mheshimu, mtii. Na mimi nikaa na mheshimu na namtii, na ndio maana siku zote umenikuta hapa sijawahi kugombana na mtu, sijawahi kwenda kinyume na yule mzee. Sawa? Na wewe fuata hizo sheria, ukifuata hizo aka yule mzee ana neno.
Hawezi kukuzuru bila sababu, hawezi kufanya vibaya bila kumchokoza. Ndio uzuri wa yule mzee.
Sasa hapo dada. Ila sema yule mzee, yani kama kwa uchawi. Pale ndo mwisho wa reli Kigoma ni kiuchawi. Yako ai. Yule mzee mwanga.
Yule mchawi, yani kama mchawi yule amerisishwa uchawi babu yake, baba yake, bibi yake mpaka mashangazi. Yaani ule uchawi uko pale. Yaani mikoba yote anayo. Kwa sababu sio kwa kutishia watu hivi. Hivi hapa mtaani hakuna mchawi hata mmoja kumshinda yule mzee. Ndio amini yule, yani yule mchawi. Na uchawi wake sio kwa, yani basi. Ili mradi tu tuishi vizuri mdogo wangu. Tumtii, tufuate sheria. Yaliyotutokea sisi hawa wawili yanatutosha. Na uwe ndio na funzo na kuelekeza marafiki zako unaokutana nao. Kila mgeni atakayeingia hapa mtaani uwe wa kwanza kumshauri asiingie kichwa kichwa. Huu mtaa kuna wakubwa.
Mimi sister nimejifunza tena sana tu, anisitorudia tena.
Mbeba nini?
Mzee, nimebeba nyama.
Beba nyama?
Eh.
Nani akuruhusu wewe ununue nyama? Na muda mrefu sana hata mimi mwenyewe nyama sijakula. Siku nyingi sana nyama sijakula. Wewe kama nani ule nyama?
Kwani mzee, hapa mtaani haturuhusi sisi kununua nyama? Au kuna sheria hapa mtaani inazuia binadamu yote kununua nyama?
Sasa naomba nipelekee nyumbani hiyo nyama.
Yaani nyama yangu mimi nimeinunua mimi mwenyewe. Niichukue niipeleke kwako. Yaani hata mimi mwenyewe sijaionja hata kidogo. Yaani niichukue tu hivi tu niipeleke kwako.
Sasa nisikilize. Chagua moja. Upeleke nyumbani nyama ama wewe uwe nyama.
Hapo utani. Yaani mimi siwezi kuwa nyama.
Wewe nipelekee nyumbani.
Ila mzee, huo uonevu.
Nisikilize. Hiyo uombe mdomo wako na jeuri wako utakuponza. Utakuwa nyama muda sio mrefu. Nipelekee nyumbani.
Sawa. Nitaipeleka.
Utaipeleka?
Ndio.
Sawa. Peleka pale pale nyumbani kwangu. Weka vizuri.
Na funguo au hujapafunga?
Weka pale upande wa kule kule kuna jiko kule, weka kafiche, weka vizuri.
Ila sio poa mzee, huo uonevu.
Na, wewe. Huo mdomo wako utakuponza kijana. Huo mdomo wako utakuponza. Nishakwambia peleka, sitaki maneno mengi, anaenda.
Sawa, nenda.
Kaweke nyumbani kwangu, nenda. Watu tuna miaka mingi sana tujakula nyama. Wewe mtoto mdogo anakuja kula nyama leo hapa. Hatulingisha lingishia sisi. Ungekataa ungeona. Ungechagua sasa. Badala ya nyama au wewe nyama. Wewe ndio tabia zako za ajabu ajabu. Wewe ule nyama afu mimi sile nyama. Miaka kibao nyama sioni.
Unajua kuna vitu vingine na furahisha eti kapula nyama.
Unasikia huyu?
Wewe umekula nyama.
Kwa hiyo mimi nachoambieni nyinyi hamuniamini mimi, eh? Leo nimekutana naye nikiwa nimebeba nyama napeleka kwangu nikapike. Kaniambia bana, hii nyama peleka nyumbani, ukikataa la sivyo na kugeuza wewe kuwa nyama.
Mimi sijaamini. Haiwezekani umenunua nyama, sawa? Umetoka zako buchani, sijui naingia nyumbani. Yaani mtu mkutana naye kirahisi tu, sawa? Hamna ugomvi wowote eti leta nyama. Kweli hiyo inaingia akilini? Pokea, umemsonya labda kama hindi. So yani mnapishana hivi hamna bifu yoyote yani wewe unalisikiaje?
Hiyo haiwezi kuniingia akilini. Yaani from nowhere tu mtu akunyang'anya nyama. Lete nyama. We, kwanza zilikuwa kilo ngapi?
Kilo 2. Mimi mwenyewe nimeipakamia mwanangu, nina karibia miaka 2 toka nimetoka Mara sijai kula nyama. Kila siku naisha kula mboga za majani mgagani.
Wewe hapo cha kufanya sawa, cha kumshauri huyu bwana. Sawa. Chukua jelo kanunue mishikaki, upoze machungu ya hiyo kilo 2.
Upoze poze kidogo, mwagilia moyo. Mwagilia moyo.
500 tu mishikaki. Upoze machungu.
Mingi. Faida gani?
Ah?
Ile midogo midogo na pilipili wawekewa.
Kama mishikaki ya paka hivi midogo.
Hiyo jelo mnayo basi mnipe mimi nikanunue nyama. Maana hapa nilipo sina hata sumu, sina senti 5 wala 50.
Yule mzee nahisi unamfahamu vizuri. Uzuri wewe sio mgeni, mwenyeji hapa. Naona vitu kama hivyo akikwambia hivyo usimpinge, mpe kuliko kugeuzwa nyama baba. Akwambie huyo matukio ambayo yamemkuta.
Kwanza yani wewe bora wewe umenyang'anya nyama. Kitu sio kijua mimi mwenzako. Kama sio wiki mbili nimetembea kama mzee. Yaani mimi unaniona nimepitia maumivu makali sasa sio nyama ya 18,000.
Ametembea kama kibabu cha miaka mingapi hivi?
Wewe, unaona hivi?
Yaani fimbo hapo.
Yaani kwa anapiga hivi yani mimi.
Eh? Haya, achana na huyu tukio lilomkuta dogo.
Sasa wewe
Watu wamegeuzwa kuwa ngedere baba. Mimi nikigeuzwa nyani hapa nitakuwa na sura gani mimi hapa?
Sitakuwa namkimbia huyo.
Eh?
Atakuwa kituko huyo.
Chukulie poa.
Tatizo lenu nyinyi mnamuogopa sana yule mzee, unaona? Yaani nyinyi tunachofanywa sisi hapa nyinyi mnafurahia, unaona? Hivi nyinyi mnavyoona tutateseka hivi mpaka lini? Tutaendelea kumuogopa yeye mpaka lini? Kwani yeye nani? Yeye Mungu?
Mimi muoga, labda mwenzangu hapa haogopi.
Mimi?
Eh.
Sekta hiyo?
Eh.
We. Linanitosha, linanitosha. Jako jako linanitosha.
Maisha ya banange.
Ha. Mwache.
Unaona? Na tunapokaa, yani wewe nakuona kabisa, huna uoga wowote.
Ingia kwenye 18.
Kila tunapokaa tu sawa. Unalopoka tena kwa sauti kubwa. Tena hapa tusiongee sana au mitana tena kupita pita.
Kuna maana ndio njia yake. Kama kakana sauti.
Yeah, msuli wake ule baba. Shughuli ipo.
Anapoona ana midevu kaa cha chandu hivi. Hapo hivi.
Wanamtukana. Ngoja kusikie.
Sasa leo
Kwa hiyo nyinyi sasa mnaona tufanyeje wenda?
Tunafanyaje yule mzee unamuweza vipi wewe? Eti haya mnafanyaje nyie?
Mimi siwezi kufanya kitu. Mbele mzee Mkima.
Eh.
Sifanyi kitu.
Shughuli ipo. Ya kutoa
Sema hapo, wewe unasema unaenda hivi? Au wewe naenda sita tukuta pale kijiweni pale.
Ndio. Ila ndugu zangu sio poa mwanangu. Kwa ukweli kabisa nawaambieni kitu cha ukweli afu mnakaa kunicheka kwa leo mmenigeuza mimi kwa sinema.
Hamna, unajua kubaliana na matokeo, sawa?
Hamna.
Ukilalamika sana yule mzee akikusikia sijui kuhusu hiyo nyama baba, shughuli ipo hapo.
Sasa sikia maka siku nasema tunawahi hapo.
Ah, sio poa, sio mbaya wauni.
Haina noma, haina noma.
Sema fresh. Ila mheshimu, mpe heshima yake mzee Mkima.
Haya wajomba. Haya.
Ukimuona piga kama goti.
Poa, baadaye basi.
Mpe heshima mzee Mkima.
Da, muda mrefu sana ndugu yangu. Kaamua kutususa kabisa. Napiga simu hata hupatikani.
Hamna. Unajua nini ndugu yangu? Yaani sio kwamba nilikuwa nimezima simu baada ya kufika kule. Hapana. Ila ile simu iliibiwa. Kwa hiyo nikajikuta sasa sina mawasiliano na watu wa huku kwa sababu ile line nilisajili kitambulisho cha mtu huku huku na kule kitambulisho nikawa sina. Nikakaa mpaka nilipopata msamaria mwema akanisajilia line nyingine. Namba sasa ndio ikawa mtihani kuipata.
Kwa hapo ushapata simu tayari.
Fresh, mbona muda tu. Ila tatizo namba zako wala namba za Frenki wala namba, sina namba za mtu yoyote wa huku.
Da, kama ulivyotuacha ndio hivyo hivyo. Mambo ni kimya kimya tu. Si unaona kuna mabadiliko gani?
Ah, sema kweli bwana, sasa hivi umenawiri ndugu yangu. Shavu linaonekana Deo.
Ah, mbona niko vile vile? Nimebadilika nini hapo?
Ah, bwana, pesa haiongopi bwana. Si hivyo Deo, mimi nakuona tofauti na mara ya kwanza bwana. Sasa hivi mvuto unao.
Na hela gani ndugu yangu? Kimya kimya tu kama ulivyoniacha. Hakuna mabadiliko yoyote.
Sasa Frank yuko wapi kwanza?
Feki, yupo. Sema ni mtu ambaye hapendi kutembea tembea sana. Kwa hapo ukienda nyumbani utamkuta tu. Unajua?
Ah, yule jamaa ina maana tabia yake hajaiacha tu.
Yupo mtu wa kujifungia tu, anashinda nyumbani. Si hana kazi yoyote.
Ah, mimi ngajua afu yangu ameacha, yule naye amezidi mwanangu, mwili mkubwa lakini mvivu. Yaani ukikutana naye unaweza kusema yes mtu kazi, lakini kumbe ndio hivyo rafiki yangu.
Da, sikutegemea bana. Tupo sana, karibu.
Da, asante bwana. Basi poa bwana Dewe, mimi kuja kukupa hai tu na kukuambia kwamba nimerudi.
Naam. Umefika.
Eh.
Da, haina shida bana.
Eh bwana, tutawasiliana. Basi poa. Mimi nimeshakuja, nitakuja baadaye.
Sawa poa.
Au wewe njoo nyumbani baadaye.
Usijali. Sawa bana.
Asante sana kwa kunitoa kifungoni. Nilikuwa kifungoni kwa muda mrefu sana, lakini leo umenifungua. Hakika nitalipa kwa wema uliofanya.
Kwa binti we. Kwa binti we. Mbona unapita bila kunisalimia? Mtaa mzima wote hakuna usimjua nani mzee Mkima. Mimi mtu mkubwa hapa.
Heshima yako.
Sawa. Au kwa ndio ulivyofunzwa hapo? Ukiwaona watu njiani usiwasalimie, si ndio?
Naomba unisamehe. Nina mambo mengi sana kichwani.
Hayo mambo yako mengi ndio lazima wasalimie watu. Salamu jambo la bure, salamu jambo la msingi sana. Wanashindwa mimi kunisalimia?
Samahani.
Sawa. Lakini inavyoonekana wewe maeneo haya ni mgeni eh?
Bila shaka mimi ni mgeni. Nilikuwa na ndugu yangu tumepotezana.
Sasa wewe mdogo wako ndo anakuchangana mpaka ushindwe kabisa kutoa salamu kweli? Mtu kama mimi mtu mkubwa kabisa hapa, mzee Mkima mwenyewe anashindwa kunisalimia kweli wewe mwanamke? Eh?
Dada, nilikuwa nakutafuta tangu kule, kumbe upo hapa.
Nilikwambia nisubiri pale pale, kwa nini uliondoka?
Basi tuondoke huku.
Yaani mwanamke mzuri kama yule, iwe siwe lazima mke wangu, siwezi kukubali. Yule lazima nimuoe.
Yaani Faridi rafiki yangu, jamaa alivyokuja kuniambia kuwa umekuja, mimi sikuamini hata kidogo.
Mimi nimekwambia jamaa akafika ukanibishia, si huyu hapa. Alafu wewe umetokea nyumbani.
Sema kwa kuwa umeshanizoea mimi nalalalala sana, lakini mimi silaliga. Mara nyingi huwa mimi napenda kupiga kazi sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia unalala kama pono.
Nyumbani hapo napomuona.
Ah.
Oya, mbona sielewi? Huyu jamaa ni nani? Mbona alipopita watu wote mmenyamaza kimya ghafla?
Huyu anaitwa Mzee Mkima, na anapopita kwenye huu mji wetu ashaweka sheria, hapaswi kuongea mtu yoyote.
Unajua vitu vingine vya kushangaza sana. Kwanza mnamhitaji mzee wakati anaonekana ni kijana kabisa.
Wewe tena kikusikia unamuita kijana, mtagombana. Yule mzee mshirikina sana, hakuna somjua kwenye huu mji wetu.
Yaani kama mimi huwa naumia sana. Haya ni mateso kwa kuwa tu sina uwezo wa kumfanya kitu chochote. Basi tu, na ndio maana naamua kutufanyia hivyo, kwa kuwa tu rafiki yangu akukwambia.
Wewe nishakwambia huo mdomo wako utakuja kuponzi. Haujui unamjua kabisa yule mzee ni wa design gani.
Da, hii kali ona. Yaani mimi ndo kwanza naiona leo. Yaani mtu akipita watu wote tunyamaze. Ah. Eh bwana eh. Tena hii kali haswa. Ah. Eh bwana eh. Acha tuone. Lakini sheria hizi da hatari.
Yaani yule mzee ukimuona pita mbali kabisa, usiwe na ukaribu naye. Yule mzee sio kabisa, yule mzee sio. Ngoja utaona matukio yake tu, weka subiri, utaona matukio yake hapo.
Ehe. Yaani imekuwa kama bahati kukutana mimi na wewe. Zuia sikukuuliza jina lako. Hivi unaitwa nani?
Jina langu mimi halijulikani ovyo ovyo. Mpaka unalijua jina langu, ujue ni mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Mimi mtu mkubwa sana. Mji mzima wote huu hakuna somfahamu Mzee Mkima naye. Na uwezo, na nguvu.
Huo uwezo wako unautumia vibaya. Yupo mwenye nguvu zaidi yako, ila hataki tu kutumia vibaya nguvu zake.
Mpenzi wako ni nani ambaye ana nguvu zaidi yangu mimi? Hakuna yoyote katika mji wote.
Ni mpenzi wangu Faridi.
Nataka kumaanisha yule kijana mgeni au?
Ndio huyo huyo. Ana nguvu zaidi yako, ila tu hataki kuzitumia vibaya.
Iwe isiwe, mimi lazima nitakuoa wewe. Na wewe kijana ambaye unamzungumzia unampenda, nitamuua.
Nampenda sana Faridi. Huwezi kunioa kama Faridi yupo hai. Ukitaka kunioa mimi, muue kwanza Faridi, ndio utanipata mimi.
Sawa. Ongea, jiamini tu. Lakini lazima mimi nitakuoa wewe. Mimi ndio Mzee Mkima.
Hamna shida, acha tuone.
Wewe kijana, nadhani mtaa mzima hapa wewe ni mgeni eh?
Kweli mimi ni mgeni. Lakini mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Achana na mwanamke wangu. Haiwezekani mwanamke mzuri mwanza kutembea naye nyinyi. Achana na mwanamke wangu.
Mwanamke? Mbona mimi sina mwanamke yoyote? Na sijawahi kutembea na mwanamke yoyote hapa tangu nimefika.
Wewe ulize mtaa wote Mzee Mkima nani? Wewe endelee hivyo, wewe simjui. Kwa sababu huwezi ukamjua.
Kwa nini tufikie huko? Ili swala tunaweza tukakaa tukaliongea tu. Kama nimekukosea sehemu, jaribu kunielekeza.
Mimi nakwambiaje, ikifika leo jioni mimi nitakufunza wewe. Nitakupa bonge la funzo.
Tusifikie huko Mkima. Jaribu tu kuniambia ni mwanamke gani. Lakini mimi nakuhakikishia kabisa haki ya Mungu, sijawahi kutembea na mwanamke yoyote tangu nimefika hapa katika huu mji.
Nisitaki kuongea sana. Leo hii usiku mimi nitakupa funzo. Wewe unijui vizuri mimi. Uliza mtaa mzima Mzee Mkima nani?
Mkima, tunaweza tukakaa tukaliongea tu ili.
Kijana, nimeshakwambia nitakupa funzo. Wewe ukanichukulia mwanamke wangu.
Kwa nini tufikie huko? Kama kuna sehemu nimekosea, jaribu tu kuniambia mimi nijirekebishe. Sasa ni mwanamke gani ambaye anamzungumzia?
Mbona mimi tangu nifika hapa sijakuwa na mwanamke yoyote?
Nenda kaifanye kazi yangu kama nilivyokuambia, maana mji umechafuka.
Na kuahidi namlinda popote anapokwenda.
Sina mashaka na uwezo wako, ila kuna kujisahau na kukumbusha tu.
Usijali, kwa sababu unaamini ile ndo furaha yako.
Nafurahi kusikia hivyo. Wewe ni mtiifu kwangu. Nenda kaifanye kazi yako.
Sawa mkuu, neno lako kwangu ni sheria. Sasa nakwenda kufanya kazi yako.
Oya, mimi mzee wako mbona simuelewi? Eh? Nimekutana naye njiani ananiambia, "Oh, umechukua mwanamke wangu, nitakuonesha. Mpaka kufikia jioni nitakufanya kitu kibaya." Ah, sasa mwanamke gani ambaye mimi ninatembea naye? Mbona tangu nimefika kwenye ardhi hii mimi sijawahi kutembea na mwanamke yoyote?
Da, ndugu yangu hapo sasa umeisha. Kama umefikia hatua ya kumchukulia mwanamke yule mzee, ndugu yangu, yaani kama mmefikia hatua ya kujibizana hivi, wa yule mzee anafanya vitendo kweli.
Deo, niamini mwanangu, mimi tangu nifike kwenye ardhi hii sijatembea na mwanamke yoyote yule. Mimi nahisi atakuwa amenichanganya tu na mtu mwingine, lakini mimi binafsi sijawahi kutembea na mwanamke yoyote.
Rafiki yangu, hebu jaribu kuwa muwazi basi. Kama umemchukulia mwanamke sawa, jishushe tu kamuombe radhi. Yule jamaa anafanyaga vitendo, na kama kakwambia jioni hasubiri cha kesho wala nini.
Sasa ananifanya vibaya kwa mwanamke gani? Eh? Sawa, mimi niko tayari kwenda kumuomba msamaha, na hata pale nimwambia basi tukae tuyazungumze, ili niweze kumfahamu huyo mwanamke, lakini yeye hataki, anang'ang'ania tu mwanamke wangu, mwanamke wangu. Sasa simjui mimi.
Sasa mtu atawezaje kufuata from nowhere hivi kabisa kwamba umechukulia mwanamke hajawahi kukuona kweli?
Imana Deo, hata wewe uniamini, si ndio? Basi sikia nikwambie kitu. Mzee wenu anataka kufanya kitu juu yangu, basi nyinyi mwacheni afanye tu. Mimi niko tayari, chochote anachotaka kufanya afanye. Kama yeye anataka kufanya kitu, mwache afanye. Fresh. Maana hata na wewe naona kabisa uniamini sasa. Sasa nani ataniamini kama na uniamini?
Ah. Sawa.
Ndio nini sasa kunikimbia?
Sijakukimbia. Ila tu nimeamua kuondoka sababu sikuwa safari moja na wewe.
Hutaki kwenda safari moja na mimi kwa sababu gani? Si tulifuatana wote. Afu iweje leo unanikuja kunikimbia kile selesi kama vile? Wewe mtoto wewe nitakufanya kitu kibaya sana wewe. Nini?
Inatosha. Usipende kumtishia mdogo wangu. Kitu gani kibaya unachotaka kumfanyia? Sio kila unayemuona unamweza.
Unajua kanifanya nini mimi? Mimi ndo mzee Mkima, unajua kanifanya nini? Mimi sijawahi kutishika na mtu yoyote hapa.
Nimeshakwambia. Sio kama pale nimekukimbia. Nimeamua kuondoka kwa sababu sikuwa safari moja na wewe.
Wewe, huyu dada yako anakuponza. Huyu mdomo wake huyu anakuponza. Yaani wewe nataka nikufanye kitu ambacho kikubwa sana mwenye hata hujawahi kutegemea. Wawezekana mtoto mdogo kama afu unanikimbia mimi. Tunadiana vitu vizuri kabisa afu mwisho wa siku unanikimbia ili iweje sasa? Kumbe wewe mzee Mkima mjue. Hata wewe mzee Mkima mjue vizuri. Sasa ngojeni.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mbona umejinamia hapo? Alafu juani, alafu haya mazingira ni machafu. Eh? Vipi? Una shida gani?
Ndiyo, kuna tatizo. Najisikia vibaya, kichwa kinaniuma, pia sijala.
Hata kama unajisikia vibaya, kichwa kinauma, eh? Sio kukaa maeneo haya.
Eh? Kwa nini usingekaa nyumbani?
Nyumbani hakuna mtu.
Kwani wewe unaishi na nani kwenu?
Mimi naishi na dada yangu.
Yuko wapi?
Dada yangu kaenda kazini.
Sawa. Wewe nikusaidie kitu. Shika hii. Nenda kanunue Panadol au Wedex kwa ajili ya kutuliza hicho kichwa. Lakini hela inayobaki kanunue kitu chochote uweze kula kwa muda huo. Mpaka atakaporudi dada yako, na imani kabisa atakupeleka hospitali. Sijui umeelewa? Ila usikae hapa, mazingira sio salama kwako. Umeelewa?
Asante sana kaka. Nashukuru sana kwa upendo wako na ukarimu.
Usijali, wewe ni mdogo wangu. Lazima nikusaidie. Haya, amka uende nyumbani. Ni huku au ni huku?
Huku.
Huku. Sawa, kwa heri. Ungekuwa unaenda huku ningekupeleka hadi kwenu. Ila kwa sababu unaelekea huku na mimi huku ndo nilipotoka.
Sawa.
Haya, kwa heri.
Haya.
Usikae tena njiani, sawa?
Haya.
Inawezekana vipi? Niko nje nilimuona mtu ndani yupo. Nimeingia ndani, mtu simuoni. Ah! Na yeye ana uwezo, nguvu za kichawi kweli, naye ana nguvu za kichawi. Uwezo uko upatia wapi? Siwezi kukubali hata kidogo. Kushindwa siwezi, lazima nikajipange upya, alafu nije.
Hii vita inaonekana ni kubwa sana. Tusipokuwa makini, Faridi atauawa.
Hana uwezo huo hata siku moja. Hawezi kumdhuru Faridi. Naamini uwezo wako, ndio maana nikakuchagua.
Nalijua hilo, lakini tusipokuwa makini, Faridi lazima atauawa.
Kuanzia leo inabidi uwe makini sana na uwe karibu na Faridi, usikae mbali hata kidogo.
Vipi? Na mbona uko hapa?
Nilikuwa nakusubiri wewe.
Unanisubiri mimi?
Nilikuambia una nguvu, lakini nguvu zako ni za kitoto. Nadhani umejionea. Mpenzi wangu ana nguvu kushinda wewe.
Hamna mtu yote mwenye uwezo mtaa mzima kama mimi. Huyo mtu wako ambaye unamzungumzia hana uwezo wowote.
Hutaki kukubaliana na ukweli? Kashakuzidi kwa kila kitu, na nilikuambia wewe ni maneno tu.
Mimi ndo mwenye uwezo mkubwa mtaa mzima wote, hakuna msomfahamu Mzee Mkima nani.
Umeshashindwa, huo ndo ukweli. Hata ufanye nini, yeye ndo mwenye nguvu. Sema nguvu zake hazitumii vibaya kama unavyotumia za kwako.
Mara kwanza nilienda kitoto tu, Lakini safari hii niko serious na jambo langu.
Unapenda ubishani. Mimi sitaki ubishani. Nataka kuona kweli. Kama una uwezo, nakupa nafasi kwa mara nyingine. Naomba unithibitishie hilo.
Sawa, tuache muda uongee. Hiyo ndo kauli yangu mbiu. Uache muda uongee, tutaona. Ha? Unajiona mjanja mwenyewe au sio? Jana nilikuja na ndogo, ila leo nakuja na kubwa kuliko.
Oya, we babu, mbona mimi sikuelewi eh? Kwani mimi nimekula chako kipi babu? Mbona unakuwa kama hivyo eh? Yaani nimekutana na wewe unaniambia habari za wewe unatembea na mwanamke wangu sijui vipi. Leo unaniambia umekuja na ndogo, leo unataka kuja na kubwa zaidi. Mbona sikuelewi eh?
Wewe utaelewa tu. Wewe si jeuri. Wewe utaelewa tu.
Mkima, hebu nisikilize. Kama kuna kitu chochote ambacho unaona hakipo sawa baina yangu mimi na wewe, unahitaji tukiweke sawa, tafadhali niambie, kuliko kuanza kunisingizia vitu ambavyo mimi sivielewi au unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi.
Yaani mimi napenda watu majeuri kama nyinyi. Watu majeuri kama nyinyi mimi nawapenda. Hapo bado. Wewe ngoja tu ache. Muda utaongea.
Sikia babu, mimi nishachoka kutishwa na wewe. Wewe kama unataka kufanya chochote fanya. Yaani kwanza sasa hivi ndio siogopi chochote kile. Sio, umeelewa? Maana usitaki kunifanya nikajutia kwa nini nilikuja huku.
Muda utaongea. Mimi siongee sana. Mimi ndo Mkima bwana.
Yaani mimi nishakuchoka. Kama wewe unataka kufanya chochote fanya. Wewe huwezi kunitishatisha kila siku bwana. Yaani kitu gani nilichofanya sana? Sijafanya kitu chochote kile alafu sasa hivi unataka kunitishatisha. Nishakuchoka babu. Kama unataka kufanya chochote wewe fanya. Sasa hivi bwana. Kama wanakuogopa hao hao. Wewe mpumbavu nini? Kila siku unakaa unanitishatisha tu. Ah.
Mwambie rafiki yako habari ya kunifuatilia fuatilia sipendi, na habari ya kumfuatilia mwanamke wangu sipendi. Na ukishindwa kufanya hivyo na kuua wewe na huyo rafiki yako.
Ah, sasa mimi nahusika vipi hapo? Swala la kuongea naye, mimi nitaongea naye, ila mimi usinihusishe naye tafadhali, nakuomba.
Bwana. Mimi ndio nishaongea hivyo. Ukishindwa kufanya hivyo namuua wewe na wewe pia.
Mimi nimekuelewa unachokiongea, nitaongea naye na kila kitu kitakaa sawa tu. Msamehe tu, ila nakuahidi nitaongea naye.
Tena na bahati, jana nimemkosa kidogo tu, lakini leo atoboi, na sijui kama jua la jioni ataliona. Mimi nitammaliza wewe.
Da, huyu jamaa kashatafuta matatizo, na sio yeye tu, hata mimi kashanitafutia matatizo. Kuna watu wengine bana sio waelewa, nishamueleza juu ya hili jambo. Ah,
Yaani unajua yule jamaa ukimwona siku ya kwanza hauwezi ukamzania kutokana na mavazi anayovaa. Sasa kama hivyo unavyoniambia wewe rafiki yako litamkuta kubwa. Mimi mwenzako janga langu limeshaisha. Mungu amenisaidia, nimejikomboa.
Kinachoniuma zaidi kanifanya na mimi mkosaji. Kasisitiza sana, asipozingatia atamuua yeye na mimi.
Sasa wewe utakufanya nini kujikomboa katika hilo janga? Maana yule jamaa anachokisema ndicho anachokifanya.
Hata sielewi ndugu yangu nifanyeje. Nimeingizwa kwenye matatizo ambayo sihusiani nayo kabisa. Mtu najaribu kujitoa kwenye matatizo, lakini bado kuna mtu anakuletea hayo hayo matatizo.
Sema yule jamaa ipo yake siku litamkuta la kumkuta. Mtu unaweza ukamfanya mjinga, ila huwezi kumfanya mtu mjinga milele.
Yaani mpaka najuta. Ni bora huyo rafiki yangu hata asingerudi.
Amekuja kunisababishia matatizo makubwa. Yaani naona kabisa nakufa kabla ya siku zangu.
Sema wewe usilalamike sana. Kikubwa amekwambia mfuate rafiki yako, nenda kamwambie.
Sawa, mi nitafanya hivyo, ila naona kabisa nishaiaga dunia. Naona kabisa muda wangu umeshaisha.
Da, ila pole.
Asante.
Kaka, kaka, kaka.
Ah. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Za tangu siku ile?
Nzuri.
Leo unajisikiaje leo?
Kidogo afadhali.
Kweli?
Ndio.
Safi sana. Mimi nafurahi kusikia hivi. Ila unajua mimi sijajua wewe unaishi nyumba gani. Hii ni mara ya pili tunaonana sasa. Unaishi wapi?
Mimi nakaa karibu na maeneo yako.
Wewe. Mbona majirani wote wa pale mimi nawajua, lakini wewe sikujui.
Wewe tu hujui mimi nakaa wapi, lakini wewe nakujua popote pale unapokaa na nyumba yako naijua.
Dada yako anaitwa nani?
Dadangu anaitwa Aisha.
Hilo jina hilo silifahamu hilo. Ah, sawa, tuachane na hayo. Mimi nafurahi tu kama uko salama, tofauti na siku ile, maana siku ile ulikuwa umejinamia, ulikuwa kama kifaranga vile ambacho kimeloa maji. Leo hata tabasamu naliona. Una tabasamu nzuri sana wewe mtoto wewe. Sawa. Unasoma mara ngapi?
Nasoma darasa la 4.
Ah. Lakini darasani zimo?
Ndio.
Kweli au ndo wale umeelewa? Ndio. Ndio. Si nini ndio? Nikiwa nachoulizwa wao ndio tu. Wanakaga nyuma nyuma na katikati katikati pale. Kila kitu wao ndio. Sasa uliza swali. Uone unapoanza mdogo mdogo kidole kinaishia hapa kwenye bega. Ah jamani, kiko hapa, akipandi iko. Usome bwana.
Ndio.
Elimu ndo ufunguo wa maisha. Si umeelewa mdogo wangu?
Ndio.
Piga vita wale wanaokuambia tutoroke, tufanye hivi, achana nao. Jua linawaka sana mtaani, watu wanateseka sana ambao hawajasoma. Sio umeelewa hapo eh? Kuna wanaokula kwa jasho na wanaokula kwa akili. Sasa jitahidi usome ili ule kwa akili. Ukila kwa jasho, shauri yako. Kuna watu wanafanya kazi ngumu sana. Basi sawa, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea kwa maeneo ya nyumbani, ila kuna mtu nimepishana naye. Nilivyokuona nikaamua nikusimamishe nikusalimie.
Ah, da, nashukuru sana. Kwa baada ya kuniona ndo ukaamua kunikimbilia. Umekuja kunisalimia tu?
Eh.
Mashaallah. Mungu akujalie akupe moyo huo huo. Kwa bimaana ni wachache sana wenye moyo kama wako. Na maadamu uko salama, mimi nafurahi kabisa. Maana siku ile hata tabasamu ilikuwa halionekani. Sawa, kwa hiyo unaenda huko.
Eh.
Sawa. Msalimie dada.
Haya.
Kweli eh?
Haya.
Uwe makini huko barabarani.
Haya.
Mtoto ana nidhamu sana huyu. Mungu amjalie akuwe hivi hivi. Kwa maana ni vizazi vichache sana vinavyoweza kuwa kama hivi. Watoto wengine unakuta wadogo kama hivi wameshaharibika. Wameshakuwa na mambo machafu. Wengine wanacheza chula. Watoto wadogo kama hivi. Lakini huyu kastaarabika, yuko vizuri. Mashallah, Mungu amjalie akuwe salama. Maana vishawishi ni vingi sana.
Heshima yako mzee Mkima.
Safi. Una bahati sana kwa sababu sasa hivi nina mwanamke mzuri na kitoto kidogodogo chope kizuri. Isingekuwa hivyo ungekuja tena nyumbani kulipa fadhila tena.
Hamna shida, mimi sina tabu na wewe kabisa, sina maneno kabisa na wewe mzee Mkima. Wewe mbona mtu mzuri sana. Sawa mzee Mkima, mimi naenda huku.
Ndio hivyo. Kwa sababu nina kitu kipya. Wewe unaweza ukaenda bila shaka.
Asante mzee Mkima, nashukuru sana.
Nazidi kuwa na heshima. Hivyo ndio inavyotakiwa, mtaa mzima mniogope mimi ndio mzee Mkima. Alwatani. Unaweza kaenda.
Ana bahati sana kwa sababu sasa hivi na kitoto kizuri kidogodogo hivi chupe. Sema ingekuwa hivyo, leo angekuja nyumbani angelipa fadhila tena. Hata kama akiniita sina mpango naye. Sasa hivi nishapata chuma kipya.
Nitakia jana usiku nimenasapa hapa jamani mimi. Jana usiku mpaka leo asubuhi. Kutoka sitoki. Jamani nikiwa nimezalilika mimi. Nishazalilika mimi jamani. Cha mwingine. Nimenasa hapa tangia jana usiku mpaka saizi bado sijatoka asubuhi. Kwani uchawi wenyewe hauna faida jamani. Watu wakiniona watu si aibu mimi. Watu wakija kugundua mimi hapa si aibu jamani. Hii aibu hii.
Na ndio maana nikakwambia usimtishie kila unayemuona. Kipo wapi leo? Haya, jisaidie.
Jamani, msumu nisaidie jamani. Tukija kutia na aibu jamani. Mimi nasitengeja na usiku mpaka leo asubuhi sijatoka jamani.
Uko kudhalilika mimi ndo nakutaka. Na sio kudhalilika kila mtu atajua. Na leo hizo nguvu zako ndo mwisho wake.
Jamani hiyo jamani fezea jamani, kila mtu ajue jamani.
Kama ulivyokuwa unaonea watu, sasa leo ni zamu yako.
Jamani. Asubuhi jamani, jamani, jamani. Zalilika mimi. Uchawi una mpango, uchawi una mpango.
Twende.
Jamani, hem tulieni basi. Hem subirini basi jamani.
Subiri basi.
Tumekubali tumpeleke sehemu zinazohusika na sheria. Eh? Mmoja kama mngataka mchukue sheria mkononi sasa. Mtapata kesi.
Sehemu gani? Sheria gani ambayo huyu kaka alivyotunyanyasa? Hivi unajua ni mateso mangapi niliyopitia mimi? Siku 7 nipo nyumbani kwako.
Sikiliza,
Siku 7.
sikiliza.
Naomba tumalizane hapa hapa.
Wasikia? Tulizeni jaziba basi. Sawa, kama ilivyosema bro. Tunaweza tukaua hapa tukapata kesi nyingine. Kwa hiyo tumpelekeni mbele huko, sikilizeni.
Tatizo lako unatia huruma. Wewe ukumbuki jinsi huyu jamaa alivyokuwa anatunyanyasa. Kwa hiyo tunamalizana naye hapa hapa, hamna cha kumpeleka serikali za mtaa. Yaani huyu tunamalizana naye hapa hapa mpaka serikali ije kufika hapa. Ameshakufa.
Watulieni basi.
Fanya hivyo bwana.
Mimi naomba nimalizie pale.
Sikilizeni jaziba basi. Tukichukua maamuzi hapa tunaweza tukaua tukapata kesi ya bure. Sikilizeni, tumpeleke huko mbele huko.
Tatizo lako unatia huruma ndugu yangu.
Kweli kweli jamani, jamani pelekeni huko serikalini jamani.
Kweli?
Serikali ndio itaamua itamhukumu vipi.
Naye.
Da, ndugu yangu watu wana hasira kali sana. Unajua wangemuua yule leo.
Hivi mmeweka dawa gani hadi kumnasa yule mzee?
Huwezi amini ndugu yangu, mimi sijaweka chochote. Hata mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wanashangaa ni kwa nini imekuwa vile.
So poa, tulivyokuwa tunamtambua hapa. Wewe kuna kitu unanificha.
Yaani huwezi amini, nilivyotoka nje nimemkuta mtu, nikakupigia wewe simu. Na wewe ndio ukawapigia watu wengine wakaja pale. Sielewi chochote ndugu yangu.
Oa, watu wangeua pale unajua.
Unajua Frank alikuwa anaondoka na kolomelo ile. Alafu kumbe yule dada alilala kwa yule mzee siku 7.
Oa, siku 7 kwa sababu yule mdogo wake ile jeuri ambayo nilikwambia yule.
Wewe mzee yule mbaya sana yule. Kwa nini sasa kamfanyia hivyo dada wa watu maskini ya Mungu? Yaani yule kwanza mimi nashangaa, yule sio mzee, yule ni kijana.
Kwa mambo yake hayo hayo ambayo alikuwa anayafanya nikasababisha jiite mzee, lakini yule hana uzee wowote yule.
Sasa ndugu yangu mimi bwana nataka nielekee kule mtoni.
Sasa hivi?
Eh.
Tungesubiri baadaye tukaenda wote pale.
Yaani wewe mimi nafsi yangu inataka sana kwenda kule. Sijui kwa nini. Najikuta tu natamani kwenda kule.
Kwa hiyo leo uendeko mara mbili.
Bwana ndugu yangu.
Oi.
Basi poa. Mimi nafikiri baadaye nitapitia pale kwenu alafu twende tena kwa mara nyingine.
Haina noma.
Sema alikuwa anawatesa.
Ah, muda mrefu yule.
Bwana poa basi.
Haina noma.
Mimi kilichoniuma yule, yani nilitumue, tunapelekaje kule?
Ungemuua mdogo wangu, mwenye makosa ungekuwa wewe, sio yeye. Wala asingeonekana makosa yake, yangeonekana wewe, kwa nini umemuua binadamu? Sawa, na sheria ingekushikilia wewe na wala asingemshikilia yule.
Ila mimi sijapenda kabisa. Yaani yule jamaa sisi tulikuwa tunampiga pale pale mpaka kufa. Tatizo lako wewe na yule mwenzako mnatiatia huruma tu.
Usifanye hivyo, hasira hasara ndugu yangu. Kwa hichi alichokipata itakuwa ni funzo kwa kila mtu na hawezi kurudia tena. Hebu punguza jazba na hasira, msamehe pia, kwa sababu yule ni binadamu na binadamu yoyote anaweza kuteleza. Hata wewe inawezekana kesho nao ukateleza. Sawa? Hapana ndugu zangu, kwa hichi alichokipata nimekuwa ni funzo kwa watu wote ambao ni washirikina, ambao wanatumia nguvu zao kuwanyanyasa wenzao. Kwa hichi alichokipata itakuwa funzo kwa kila mtu, maana mchawi kunasa tu ni uzalishaji mkubwa sana, na the way tulivyomtembeza barabarani, amejifunza bwana.
Yaani mimi ndugu yangu unachokiona, yaani hao wamesahau mimi nimepitia kwenye wakati gani. Nilikuwa natembea kama mzee mimi jamani. Sijui mshasahau eh?
Hivi mimi nilionyanyasika siku 7 niko ndani na nimesamehe. Hawa wewe msamehe tu, ondoa hasira, samehe. Angalia tu, binadamu yote anaweza kukosea, hata wewe unaweza kukosea. Usiangalie makosa yake tu, umeelewa?
Ila mimi moyo wangu mpaka sasa hujalizika.
Naamini utalizika tu, wala usijali.
Na uwezo ukalizika.
Unachotakiwa kumsamehe tu na mambo kupita. Mimi ambayo nilifanywa vitu vya kinyama lakini nimesamehe. Sembuse wewe, usijali ndugu zangu. Tuondoke mdogo wangu.
Kama tutaishi kwa raha saizi kidogo.
Usijali. Yaani sio kwa raha kidogo, tutaishi kwa raha sana tu.
Ah, ila inaniuma kidogo sababu sijapiga.
Yaani mimi mpaka sasa hivi sijapenda.
Usiniogope. Mimi sio mtu mbaya kwako. Najua unijui, lakini mimi nakujua vizuri tu. Mimi ndo msaada wako. Bila mimi ungekuwa ushakufa. Yule mtu alionasa nyumbani kwako, mimi ndo nimefanya kazi hiyo. Nimekusaidia kwa sababu na wewe ulinisaidia.
Mbona sijakuelewa? Mbona mimi sijawahi kumsaidia mtu yoyote huku? Ni msaada gani ambao wewe unauzungumzia?
Hapana, sijakufananisha. Maeneo haya haya ndipo uliponisaidia mimi.
Kwa hiyo unamaanisha kile kichupa ambacho nilichokifungua ndio wewe ulikuwa mule ndani?
Nilifungwa kwa muda mrefu sana na watu wabaya, lakini wewe ndio ulioniweka huru na mimi ndio nikaamua kukusaidia. Unamjua huyu?
Hey! Namjua, ana buku yangu huyu. Namjua, ana buku yangu huyu mtoto. Mtoto sio buku yangu eh? Eh, ana buku yangu huyu. Namjua huyu. Ah, ndio kijini. Kijifanya kinaumwa mwe. We, kumbe kijini.
Usiogope. Huyu ndio alikuwa anakusaidia kwa muda wote.
Mimi ndio nilikuwa nakulinda na nitaendelea kukulinda kwa sababu hiyo ndio kazi niliogewa.
Asanteni sana. Nashukuru tena kwa mara nyingine. Kwa bimaana bila nyinyi yule jamaa angekuwa ameshaniua, kwa sababu anasifika kwa sifa hiyo. Nawashukuru sana.
Usijali, hawezi kukugusa mtu yeyote yule mbaya hata siku moja. Mimi ndio ulinzi wako, nipo kwa ajili yako.
Ikali. Nikimwambia mtu yoyote hawezi akanielewa. Hii ni story ya kushangaza sana. Hawezi mtu yoyote kuniamini. Acha ibaki kuwa siri yangu. Sitomwambia mtu yoyote.